Chuo cha Mafunzo ya Ulinzi wa Amani Tanzania TPTC kinaendelea kuonyesha umahiri wake wa kimataifa kwa kutoa mafunzo ya hali ya juu kwa wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali duniani, ikiwa ni sehemu ya juhudi za nchi kushiriki kikamilifu katika kulinda na kudumisha amani kupitia misheni za Umoja wa Mataifa. Hayo yamezungumzwa na mkuu wa chuo Brigedia Jenerali George Tang'are wakati wa uzinduzi wa mafunzo kwa wakufunzi kwa maofisa wanadhimu wa Umoja wa Mataifa UNSO TOT kwa maofisa 22 na wakufunzi 7 kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Ghana, Nigeria, Tanzania, Vietnam, Botswana pamoja na Zambia.
Siku ya leo tunayo furaha kubwa kuendesha kozi ya kwanza kabisa kwa mara ya kwanza Tanzania kuwa mwenyeji wa kozi ya wanadhimu wa kijeshi wanaoandaliwa kuwa walimu katika kozi mbalimbali za wanadhimu wa kijeshi. Kozi hii inaendeshwa kwa mara ya pili tangu UN ilipoandaa mtaala mpya. Kozi ya kwanza ilifanyika Italia na sasa inafanyika mara ya pili ambayo ni kwa mara ya kwanza katika bara letu la Afrika, lakini vile vile ni kwa mara ya kwanza kozi kama hii kufanyika Tanzania kuendeshwa na Umoja wa Mataifa. Kozi hii ni muhimu sana kwa sababu washiriki ni maafisa kutoka mataifa mbalimbali, ni kozi ya kimataifa. Inalenga zaidi kuwafundisha maafisa wenye uzoefu ambao wanatarajia kwenda kuendesha mafunzo ya wanadhimu katika nchi zao ikiwemo Tanzania.
Tanzania has had a long history of, I think, significant participation in peacekeeping itself. It's a good, stable country. It, I think, provides a venue not only for countries, say, neighboring Tanzania, but also, like you've seen, there have been trainers here who are part of this course who have come from as far as, say, Vietnam to be part of this. So we expect that Tanzania would continue to support UN peacekeeping going forward as well. And we as United Nations, we always want the world to come together so that we can have continuing peace and security going forward despite the conflicts that seem to be occurring at this time.